Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, innal mu'mina idha adhnaba, hakika ya mu'mini atakapotenda dhambi, kanat nuktatun sauda fi qalbihi, dhambi lile linatengeneza kitone cheusi kwenye moyo wake. Fa intaba wa nazaa wastaghfara, lau mtu yule atatubia na akajivua kwenye lile dhambi na akamwomba msamaha Allahu tabaraka wa taala, suqila qalbuhu, moyo wake unakuwa msafi, kitone kile hufutika. Ila fa inzada, lau atazidisha kufanya dhambi huyu mtu, zadat, kitone kile nacho kinazidi na kitaendelea kuzidi mpaka pale kitafunika moyo wake. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anaijua vizuri nafsi yake. Jaribu kufikiria moyo wako sasa hivi utakuwa bado ni kitone cheusi au ni weusi umefunika moyo wako mzima? Lau utakuwa mweusi, lau utaharibika huu moyo, ndio inarudi kwenye ile aya kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ndo pale mwanadamu anakuwa hasikii mawaidha wala kitu gani, chochote utakachomwambia kizuri kwake ni kibaya na kibaya ndo kwake ni kizuri. Ikiwa moyo wako ndo ushakuwa mweusi hivyo, umezidisha madhambi, ulifanya maovu kila aina ya machafu, wewe mwizi, uzinifu, ushirikina, kila aina ya machafu, mpaka moyo wako ule ukawa mweusi kabisa, utafanya nini ili kuusafisha tena huo moyo? Allahu tabaraka wa taala anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kabisa na rehma za Allah subhanahu wa taala, kwani yeye yaghfiru dhunuba jamia, yuwasamehe madhambi yote. Usimsikilize yoyote atakayekwambia wewe kwa madhambi haya, kwa uovu huu, wewe ni mtu wa motoni, wewe hautosamehewa madhambi yako. La, lau utakaporudi kwa Allah subhanahu wa taala ukamwomba msamaha kisawasawa na msamaha wako ule ukawa ni wa ukweli, basi Allah tabaraka wa taala ye ameahidi kuyasamehe madhambi yote uliokuwa nayo na akausafisha moyo wako ukarudi kuwa salama kabisa, hata ikiwa ni dhambi la shirki. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yustajabu li ahadikum ma lam yugharghir, mtu akiomba toba, atakapoomba dua atajibiwa toba yake, msamaha atakapotaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atasamehewa ma lam yugharghir, maadamu roho yake bado haijatolewa, haijafika kooni bado, maadamu upo hai bado unaishi, utakapomwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, hata ukawa na maovu kiasi gani, Allah tabaraka wa taala atayasamehe yote maovu yako. Ila lau utakufa na maovu hayo, ndo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hautopata tena nafasi ya kusamehewa madhambi hayo uliokuwa nayo kwa sababu haukutubia. Ila utakapotubia, basi ndo Allahu tabaraka wa taala anausafisha moyo wako, unarudi kuwa msafi kama mwanzo. Nafasi ndio hiyo. Usiseme mimi kwa maovu niliyoyafanya sitosamehewa kabisa. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah yuwasamehe madhambi yote. Ukiwa umefaidika, mfaidishe na mwenzako. Addalu ala khairi kafailihi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.